Ni mara 10 mtu aombe kitu umpe. Yaani ukichukua kitu changu maana una mibo oya, yaani mimi fala. Si ndo maana yake wanangu? Mtu anapochukua kitu chako bila ridhaa yako maana yake anakuwa naye boya. Sasa ili kuonesha kwamba tunatembea na security iliyokuwa iko imara. Maana walinzi wangu wengine walikuwa hawajafika, kwa hiyo Onesmo na peke yake na mtu mwingine. Kamtuma mlinzi wangu mmoja Onesmo, akamwambia Onesmo, hakikisha usirudi hotelini mpaka umepata kofia. Kushirikiana na jamaa mmoja hivi, kaipata kofia ile karudi. Sasa sisi wote humu wana, sisi wa marafiki, si ndio? Afu mimi mwaneno mmenisupport tangia naanza hivi, si ndio? Kama kuna kitu umekiona nakitaka niombe nitakupa. Si ndio? Yaani wewe kama unaona kuna kitu umekitaka, kama unataka kofia wewe niambie. Si ndio? Lakini sasa sio ile ambayo mimi nishapangia nguo, wewe kaichukua kilazima sapo. Leta kofia ni wapi? Leta kofia kwa nguo. Leta kofia. Yaani unaambia mimi nakupa. Zilete hapa. Sio wanangu snapback kibao hizo. Tarusha huku moja moja moja, nitaanza upande upande. Hii hapa nenda huku. Hii hapa naleta hapa. Hii hapa nyingine naleta huku. Zawadi ziko nyingi sana, yaani hata sitaki usipate tabu yani. Hii hapa nyingine narusha kipande hichi. Kila upande naenda, si ndio? Ikali kweli mshikaji wangu. Hapa kwa wanangu kitaa hichi. Yenyewe sana hii. Ziko nyingi sana. Kuna wanangu kule nyuma hawajapata kitai hapa hichi. Maomboi hapa hawajapata. Wanangu hapa pia wanamizuka sana hawajapata. Leta soda, leta soda na hapa wanangu nje. Leta, leta. After wagia tena kofia, andaa kofia zingine wengine tutawapa. Waandalie ma t-shirt nini wape.